Mambo ni vipi watu wangu wa nguvu? Leo tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya tamthilia yetu safi ya Mahakama ya Kuzimu. In case kama hujatizama nafasi ya kwanza, na kusihi usikose kuitizama ili tuende sawa. Okay, leo tunaanzia kwenye mto wa kuzimu, tukimwona Bwana Kim pamoja na mawakili wake wakiwa kwenye usafiri wao kuelekea kwenye mtihani wa pili. Huku mazungumzo hapa na pale tunaona akiendelea. Wakili wa Kim anasema mtihani unaofuata unakwenda kukupima juu ya maisha yako katika swala zima la uwajibikaji wa majukumu yako wakati uko hai na upendo wa dhati kwa watu wengine. Pia tutaangalia kwenye mahusiano yako, je, uliwahi kuchiti au la? Mwisho wa siku mahakama itaamua. Bwana Kim anauliza swali, ni kwa nini wamejitolea kumsaidia yeye? Mmoja kati ya mawakili wake anajibu, tumeahidiwa kuwa endapo tutasaidia nafsi takriban 49, basi na sisi tutapata nafasi ya kuzaliwa tena upya na kurudi tena duniani. Na endapo tutakusaidia wewe, basi itakuwa ni nafsi ya 48 na itakuwa imebaki nafsi moja ili tupate nafasi na sisi ya kuzaliwa tena upya. Wakili mwingine anakazia kwa kusema, na endapo utafeli kwenye mtihani huu, basi adhabu yako itakuwa ni kwenda kupondwa na mawe makubwa yanayozunguka au kudumbukizwa kwenye bahari yenye samaki wakali wa kutafune. Bwana Kim anashusha pumzi na mwisho anatulia moja kwa moja kujiandaa kwa ajili ya mtihani unaofuata. Tunatoka huko ni kwenye mahakama ya kuzimu. Leo ni siku nyingine tena ambapo mtihani wa pili unaendelea. Mheshimiwa Hakimu, kulingana na makala ya kuzimu kifungu cha 2b, mtu mvivu ni mtu ambaye alikuwa akipoteza muda wake kwa kufanya vitu visivyofaa na kutokujishughulisha na chochote, ambapo moja kwa moja inampelekea mtu huyo kuwa na tamaa na kuwa mzembe ndani yake. Mtukufu Hakimu, kama unavyoona, swala la ugoigoi na uzembe ni vitu ambavyo havionekani kwa Bwana Kim enzi za uhai wake duniani. Basi TV la kuzimu inawaka na kuanza kuonesha namna Bwana Kim alivyokuwa mchapakazi enzi za uhai wake duniani. Wakili wa Kim anaendelea kwa kusema, alikuwa na upendo wa dhati sio tu kwa watu, hadi viumbe vingine kama ng'ombe na paka. Katika kazi yake hakuwa na ubaguzi, alihatarisha maisha yake ili kuweza kusaidia viumbe vingine. Hakika ni shujaa. Hakimu baada ya kusikiliza kwa makini na kuangalia maisha ya Kim yalivyokuwa, kwa machozi anaamka na kumpigia makofi kwa kuonyesha kumkubali. Hakimu anasema, hakika umefanya kitu kikubwa enzi za uhai wako. Je, ni nini kilikuwa kinakusukuma kufanya hayo yote, kujiweka hatarini kuwasaidia wengine? Kim anajibu, nilikuwa nafanya hayo yote kwa ajili ya pesa. Hakimu na watu wengine wanashtuka. Kwa ajili ya pesa? Kim anajibu ndiyo. Mzee Madevu alivyochawa anasema, mtukufu hakimu, naweza kumshusha mtuhumiwa Kim moja kwa moja kwenye adhabu? Hakimu anasema, bila shaka unaweza kumshusha mtuhumiwa. Taratibu Kim anaanza kushushwa na kuelekea kwenye adhabu kali ya kupondwa na mawe yanayozunguka, huku pembeni kukiwa kuna bahari yenye samaki wakali, panakuwa hakuna pa kukimbilia. Kim ni kutetemeka tu. Lakini ghafla, kabla Kim hajashushwa moja kwa moja, mawakili wake wanarukia kwenye maji na kumzuia asiende kwenye adhabu ile. Mtukufu hakimu, naomba nafasi ya utetezi kwa mteja wangu. Sauti ya hakimu inasikika ikisema, naomba umwache mara moja Kim apokee adhabu inayomstahili. Mtukufu hakimu, mteja wangu ana sababu ya kufanya yoyote kwa pesa. Bwana Kim amefanya kazi usiku na mchana. Ukiachana na kazi yake ya uokoaji, amekuwa akifanya shughuli za usafi wa vyoo na kuwa dereva wa kujitolea muda wake wa ziada. Amekuwa akifanya hivyo kila siku mpaka alivyopoteza maisha yake. Na hiyo yote ni kupata fedha kwa ajili ya kumtibia mama yake hospitalini na kulipa ada ya mdogo wake aliyekuwa akisomea shule ya sheria. Je, bila pesa ya Kim mambo yote haya yangewezekanaje? Mtukufu hakimu, haishii hapo. Bwana Kim anafanya kazi hizo mpaka kizunguzungu na kutokwa na damu mapuani. Kwa Kim, pesa ni kitu kimoja cha msingi na cha muhimu kuhakikisha familia yake inakuwa katika mahali pazuri. Mtukufu hakimu, naomba msamaha wako na huruma yako juu ya nafsi ya mteja wangu iliyokuwa ikipambana kwa hali na mali juu ya umaskini katika familia yake kuhakikisha inakuwa katika sehemu nzuri. Mwisho, Mheshimiwa hakimu anasema, kutokana na utetezi uliofanyika, mahakama hii tukufu inathibitisha kuwa Bwana Kim hana hatia yoyote kwa kile alichokuwa anakifanya, kutenda msaada kwa watu kwa ajili ya pesa.
Kim anafanikiwa tena kuvuka mtihani wa pili, ikiwa imebaki mitihani mitano ili nafsi yake ipate tena kurudi tena duniani. Swali la kujiuliza mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa tamthilia hii, ni mara ngapi umekuwa ukijitoa na kufanya kazi kwa bidii kwa lengo la kusaidia familia yako? Jitafakari kisha chukua hatua. Upendo wa kweli na upendo wa dhati unaanzia nyumbani. Tukutane kwenye sehemu inayofuata ili tukapate kujifunza mengi zaidi. See you next time. Bye bye.